Wapenzi watazamaji, karibuni, ni mimi wenyu Iano Entertainment kwenye makala ya Jicho Pevu. Gachagua one term, no term, half term, quarter term katika ziara zake za taifa. Je, Gachagua ni nani?
A few moments later.
Waheshimiwa, hao vijana ya nyumba hii yetu, hawa ni ciana cia itungati.
Gachagua ni kijana ya Mau Mau, ndio wa kitambo, naibu wa rais aliyetimuliwa na serikali ya Kenya Kwanza. Naibu rais huyu wa kitambo alipotimuliwa, baada ya kutimuliwa, alitoka nje na kuamka akisisitiza Ruto one term, one term, one term, one term. Ruto ni mwizi, Ruto ni mkora, Ruto asemezeki, wacha tuone.
Tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? William Ruto ameua watoto wetu wa Gen Z na ametukosea sana, kwa sababu tulimchagua, hatukuwa na habari atakuja kuua watoto wetu.
Huyo ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akisisitiza Rais William Ruto ni one term, 2027 aoni ikulu tena, bali ataona Viusasa. Huyu akisisitiza lazima aende, bali lazima aende, hakuna cha kubaki, lazima aende.
Hey! Mnasema ni one term, ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya, nyinyi ndio mtasaidia. Wewe Kasongo, William Ruto, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe muongo, wewe mtu ya kudharau Kalonzo, mtu ya kudharau Wakamba, aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende?
Naibu rais wa kitambo Rigathi Gachagua alisisitiza akasema jinsi ya kutoa na kutimua Rais William Ruto katika kiti hicho ni kuchukua kura na kuamka asubuhi, bali ana mikakati gani? Kwa sasa anajulikana Rigathi Gachagua, kinara wa DCP, Democratic for Citizen Party, yani sikiza wa Kenya, sikiza ground.
Nimkalie ngumu? Nimkalie. Mnasema nimkalie ngumu? Bas, hiyo ni amri. Mnajua sasa nyinyi ndio mmeniajiri. Nimkalie ngumu awache kuharibu mali. Na awache na vijana wa Kenya kutumia hawa kuharibu mali na kupiganisha watu na kutuletea kisirani. Awachane na mali ya Wakenya. Ndio mumesema? Hebu ni wale wanasema huyo mtu. Na ndio mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa? Kwa sababu we cannot accept anarchy in the Republic of Kenya. Na ndio mimi nawaambia our handshake brothers, nyinyi mnapanga, mnatumia pesa mlizoiba kupiganisha Kenya, kununua vijana waharibu mali, walete fujo, walete maafa, kwa sababu hamutaki tuendelee kama Wakenya, mnataka kutuweka mateka wenu. Lakini mimi nataka niwaambie tutajikomboa kama Wakenya. Niwaulize watu wa Mutindwa, watu wa Mara, kulipa vijana waharibu mali, walete fujo, wavunje vitu, walete chaos, itapunguza gharama ya maisha kwa njia gani? Kuna vile gharama ya maisha itapanda, itashuka. So hii ni ujinga mtupu, na ndio wanataka kuharibu dunia yetu. Na mimi nataka niwaambie, you never succeeded in the past, you will never succeed now, you will never succeed in the future. Kwa sababu Kenya tunataka tuwe na mpango ya vile Kenya ita. Hii dam tuko naye hapa, hii mradi tumefungua leo, tulikopa pesa kutoka watu wa Africa Development Bank, si namna hiyo? Hapa katikati ilikopwa pesa nyingi.
Na sisi tunasema tukifukuza Kasongo tunaua nyoka pamoja na mayai, si ndio? Kama mjumbe ya hapa Mavoko lazima afuate kiongozi Stephen Kalonzo Musyoka. Itakuwaje watu ya huko Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu wa Nyandarua wanamheshimu Kalonzo Musyoka, na yule mjumbe mmechagua hapa analeta mchezo? Itawezekana? Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Mimi nataka kuuliza, itakuwaje saa ile tunaokoa Kenya kutoka kwa utawala ya Kasongo, mjumbe hapana fuata Kalonzo Musyoka? Itawezekana? Sisi tunataka mfundishe hii wajumbe adabu. Mtawafundisha? Mtawafundisha? Kwa sababu huyu kiongozi hawezi faulu kama hana wabunge ya kumshikilia. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo?
Kama ingekuwa isipokuwa ni sisi ni watu wa kufuata sheria. Kesho tungesema Otoko enda Sugoi. Hapa ni kweli?
I,
I, Kithure Kindiki,
in full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
do swear
do swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
that I will obey,
that I will obey, preserve, protect,
preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya
and defend this Constitution of Kenya
as by law established,
as by law established,
and all other laws of the Republic,
and all other laws of the Republic,
and that I will protect
and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity,
and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya.
and dignity of the people of Kenya.
So help me God.
So help me God.